Alex Lwambano, ukitazama muda ambao umebaki mpaka hivi sasa kuelekea katika mchezo wa Kariakoo Derby, Yanga wakiwa wenyeji dhidi ya Simba katika dimba la CCM Kirumba ni mchache sana, na presha imekuwa kubwa hapa Mwanza kutokana na namna ambavyo walimu wa timu zote mbili wamezungumza hii leo kwenye press conference ambayo ilikuwa inazungumzia zaidi mchezo wenyewe wa hapo kesho. Kwa upande wa Yanga ambao ndio wenyeji wa mchezo, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Nasreddine Mohamed NABI amesema kikosi chake kimepata maandalizi ya kutosha na anaushukuru uongozi wake kwa kuwasikiliza kutoka hapa Mwanza na kuelekea Shinyanga ambako wanaamini kwamba utulivu ambao wameupata pale basi watakwenda kuonesha mchezo mzuri kwenye Kariakoo Derby ya hapo kesho. Lakini kwa upande wa kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club PABLO Franco, yeye amesema ni kuhakikisha anapata matokeo ya ushindi ili apate nafasi ya kwenda kulitetea taji hili la Azam Sports Federation Cup, kwa sababu anaamini pia ligi kuu soka Tanzania bara imekuwa ngumu kwa upande wake.
Nous avons pris donc ce match avec
Kweli mchezo wa kesho tumeukamata kwa tahadhari kubwa.
assez calme, avec
Kwa hiyo tunashukuru pia management ya klabu yetu yenye imeturuhusu kujiandaa kwenye mazingira mazuri sana.
vraiment sérieux, que ce soit au niveau que ce soit au niveau ça va, nous ont permis d'organiser un mini-stage le dernier match le match le match d'aujourd'hui.
Kwenye tumekuwa Shinyanga, tumepata wakati wa kutumika kwenye mazingira mazuri na kwenye fasi penye pako naweza sema utulivu.
Je pense que nous avons bien fait parce que nous avons très bien travaillé
Pia cha pili wachezaji wako determined, wana focus kubwa.
de notre management. Ça va, nous ont permis d'organiser un mini-stage le dernier match a le match d'aujourd'hui.
Sio kusema kama juu tumesha fanya jitihada kubwa kuelekea kupata kushinda ubingwa, kama hii mechi tunaichukulia kama mechi ya kawaida.
Je pense que nous avons bien fait parce que nous avons travaillé concentré vraiment pour cette finale. Les joueurs, ils sont extrêmement motivés pour ce match. Je pense que nous considérons que c'est pas parce que nous avons fait un grand pas vers le championnat.
Hapana.
Tomorrow's game, another special game, another derby, the competition that we are still fighting for and that we are depending on us to get the title. But this is football, and in football anything can happen, especially when you are playing just one game. We have a plan, we have, or we are convinced that tomorrow we can play and perform, team and individually. I'm sure 100% that we are going to have.
Tambo zimekuwa nyingi sana kwa mashabiki wa soka, hasa wale ambao wanazikutanisha hizi timu mbili, yani Simba pamoja na Yanga, na hizi ndizo tambo ambazo wanatambiana kwa hivi sasa hapa Mwanza.
Naitwa Hamisi Simba. Nyama kweli kweli. Kama kawaida tunachomoka. Yaani hata usiwe na wasiwasi. Yanga hatutishi. Hatutishi kabisa. Yaani usitishike na Mayele sijui nani. Yaani Mayele atakamatwa na Inonga. Varane atamshikilia vizuri. Sasa nikikuwekea Kibu Dennis pale mbele, nikakuwekea Pascal Wawa huyo, nikakuwekea Onyango, hapo pembeni kuna Shabalala, kuna Kapombe. Mayele atapitia wapi? Yanga bila Mayele hamna mechi pale.
Sasa hata kwa jinsi mazingira yalivyo, kwa mtu yeyote shabiki wa Simba, ukiangalia Simba ilivyo, anasema nini? Sababu Simba wachezaji wote hawapo, wachezaji wote wagonjwa, wengine wamejivunja, wengine wametoka kambini, sio basi tunajua wanadai mishahara hawajapewa, tajiri kawakimbia, timu nzima ile pale wana ugomvi, viongozi hawaelewani, mwana mama anawavuruga yule, hawamtaki, na kesho wanajifungisha makusudi ili mama amfukuze na anaondoka kesho.
Mwanza ni nzuri ukisikia maneno ya Edgar Kibwana namna ambavyo anaizungumzia Mwanza, na tunafahamu Edgar Kibwana yupo hapa, Yahaya Muhammad Mkazuzu pia yupo hapa, lakini pia Hamza Makuza yuko hapa kama mwenyeji wetu. Bwana Edgar Kibwana, ni Yanga ama ni Simba kutokana na rekodi ambazo zipo pale CCM Kirumba? Mara ya mwisho mnyama alikufa pale kwa bao 1-0.
Kwa hali ya sasa ukiniuliza hivyo, Yanga wanaonekana kuwa katika advantage kubwa kwa sababu ya fomu yao ya msimu huu. Wamekuwa katika uchezaji mzuri, kikosi chao kimekuwa kikipata muunganiko mzuri kadiri siku zinavyokwenda. Nazungumzia kuanzia eneo la goalkeeping, Djigui Diarra, angalia distribution yake, ugawaji wa mipira kwenda kwa defenders, kwenda katika midfielders mpaka katika eneo la ushambuliaji. Na unaweza ukaona leo hii kikosi chao kama kinabadilika ni wachezaji watatu au wanne, lakini unaweza kukuta asilimia 80 ya kikosi chao ni wachezaji wale wale. Ina faida kubwa sana. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa mwalimu kutengeneza game plan ama kuendea mchezo dhidi ya opponent yote yule ambaye anakutana naye. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mizania kwa current situation, Yanga anaonekana kuwa katika advantage kubwa, lakini wanacheza na nani? Wanacheza na mtani wao wa jadi Simba. Sio mechi nyepesi, inakuwa ngumu kwa sababu kwanza nje ya uwanja hawa ni watani.
Lazima iwe ngumu.
Pili, umetoka kuzungumzia namna ambavyo kocha PABLO anataka kutetea ubingwa na hiyo ni taski yake kubwa baada ya kuangalia mwenendo wa ligi kwa upande wa Simba. Lakini tatu, Simba wanataka kuendelea kuweka heshima ya kwamba kwa misimu takriban mitano hawajaondoka patupu katika kuwania vikombe mbalimbali ambavyo wanashiriki. Lakini ukiniuliza game plan ya mwalimu PABLO, inawezekana ikawa ya mashaka ama inaleta maswali mengi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni moja kati ya walimu ambao kwa msimu huu kwanza amekosa kikosi cha kwanza, though kuna wachezaji ambao wanaingia mara kwa mara, lakini bado ni tofauti na Yanga ambao kikosi chao kinatabirika. Uwezo kutabiri kikosi cha Simba. Kwa hiyo ndio ugumu ambao unauona katika mechi ya kesho, lakini bado kwenye mizania advantage ipo kwa Yanga.
Bwana Hamza Makuza, wewe ndio mwenyeji wetu hapa Mwanza. Bwana, Mwanza kwanza imebadilika kwa kiasi gani kwa siku hizi kadhaa?
Kwanza tuseme tuishukuru TFF kwa kuliona jiji la Mwanza kwamba ni moja kati ya jiji ambalo linaweza likauratibu mchezo huu na kuhakikisha mchezo unachezwa ndani ya uwanja wa CCM Kirumba. Mwanza kwa siku mbili tatu hizi mabadiliko ni makubwa. Ukipita kwa sasa hivi kona zote za jiji la Mwanza, basi utaona biashara mbalimbali zinasogea katikati ya jiji. Tumeona mabadiliko makubwa, tumeona hata ile jam la gari ya barabarani tofauti na awali ilivyokuwa. Kwa Mwanza tuseme ya kwamba jiji limechangamka kiuchumi.
Bwana, umemsikia Edgar Kibwana, lakini pia umesikia namna ambavyo Hamza Makuza mwenyeji wetu. Mimi nitarejea tena pamoja na Edgar Kibwana, lakini pia tupo na mdau wa soka ambaye pia tutakuja kumfahamu baadaye. Lakini pia usisahau Mkazuzu yupo hapa.
Asante Nasibu Mkomwa kutoka hapo Mwanza kutujuza walau nini kinaendelea katika maandalizi ya Kariakoo Derby, Yanga ama Simba kesho, nani atakwenda kuibuka mbabe? Mchezo huu lazima mtu asulubiwe. Huu hakuna cha sare wala nini, lazima mtu asulubiwe. Unaelewa bwana? Kwa hiyo kesho tutajua mbivu au
Alex.